Kuna haja ya kuongeza madarasa na shule za serikali eneo la Nyali, kaunti ya Mombasa, ili kukidhi mahitaji ya wanafunzi wa eneo hilo. Haya yamebainishwa na Abdulswamad Ali, mwaniaji wa wadhifa wa ubunge eneo hilo katika uchaguzi mkuu ujao, akihoji kwamba kwa sasa shule zilizopo zina zaidi ya wanafunzi 100 kwa darasa moja.
Kwamba niko na ajenda ya kuboresha elimu huku Nyali, kuhakikisha kwamba watoto wetu wanasoma katika mazingira bora, kuhakikisha kwamba kila darasa isichukue zaidi ya watoto 35. Hiyo ndio Ministry of Education inavyo recommend, lakini tunaona shule zetu nyingi zina watoto zaidi ya 35, wengine wako na zaidi ya 100, 100 mpaka 50. Kuna shule ziko na watoto namna hiyo ambayo hakuna masomo hapo. Kwa hivyo naona kuna kazi imefanyika na yule mbunge ambaye yuko, lakini haitoshi. Mimi nia yangu, Mungu akijalia, nikiwa mbunge 2027 na watu wa Nyali wakikubali, ni kuhakikisha kwamba tunaongeza madarasa, aidha kujenga shule zingine mpya ama kuongeza spaces katika zile shule ambazo ziko. Ukiangalia huku Nyali tuko na shule sasa 14 public schools, lakini ukiangalia sehemu kama Kiharu kwa mfano, ambayo imekuwa ndio role model ya public schools, kuna zaidi ya shule 100 ambayo ni shule si haba.
Wakati huo huo, Abdulswamad Ali amesema atahakikisha eneo bunge la Nyali linakuwa na kamera za siri kila mahali ili kudumisha usalama katika eneo hilo.
Ni masala ya security, kuhakikisha kwamba mitaa yetu zina usalama, na katika kuboresha usalama niko na mipango ya kuweka CCTVs katika public schools na kuweka pia katika public spaces. Na nakumbuka juzi tukiona kile kisaka kilichofanyika kule Mtwapa, yule jamaa aliyekatwakatwa mapanga na akasaidika sana kwamba iliweza kujulikana kwamba wale waliofanya kile kitendo walionekana katika CCTV. Kwa hivyo hiyo ni moja katika zile ajenda zangu kubwa za kuweza kuboresha usalama huku Nyali na mambo mengine mengi ambayo hatuwezi kuyazungumza siku ya leo, lakini niko na mipango kabambe za kuhakikisha kwamba tunaboresha sehemu yetu hii ya Nyali ili iweze kuwa ni sehemu tajika katika constituencies zile ambazo ziko Kenya.
Nikiripotia Bandari TV kutoka eneo bunge la Nyali, mimi ni Ramadhan Nyae.